Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Leo Aprili 5, 2022, vikao vya bunge la bajeti vimeanza jijini Dodoma, ambapo hii leo kikao cha kwanza kimeketi katika bunge la 12 mkutano wa 7. Kabla ya kuanza kwa kikao, Shamsi Vuai Nahodha alikula kiapo cha uaminifu kwa bunge la Tanzania baada ya kuteuliwa kuwa mbunge na Rais Samia Suluhu Hassan.
Kiapo cha uaminifu.
Kiapo cha uaminifu, Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha.
Mimi Shamsi Vuai Nahodha nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Baada ya kiapo, kipindi cha maswali na majibu kikafuata kwa wabunge kuuliza maswali kwa wizara mbalimbali.
Pande pamoja na Lubugu. Je, lakini kina kituo cha afya kimoja. Je, ni lini serikali itaanza ujenzi wa wodi ya wanawake, watoto pamoja na wanaume ili kukidhi mahitaji ya kituo cha afya hiki? Swali la pili. Je, waziri yuko tayari kutembelea kituo cha afya Kiloleli ili kuona mahitaji ya wananchi hawa?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Simon Songe Lusengekile, mbunge wa jimbo la Busega kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, alichoomba Mheshimiwa mbunge ni kwamba pamoja na kwamba kituo hiki cha afya kinafanya kazi, ameomba tu ujenzi tuongeze fedha kwa ajili ya wodi tatu ili kuhakikisha kwamba kiwe full kwenye matumizi yake. Na mimi nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwa sababu sasa hivi tumekuwa tukipata fedha karibu kila mwezi na zile fedha tumekuwa tukizielekeza kule. Kwa hiyo nimhakikishie tu kwamba fedha nyingine tutatenga kwa ajili ya kuhakikisha tunapata wodi tatu katika kituo hiki ili kiwe full katika matumizi yake. Na la pili ni kwamba ameomba kwenda kutembelea, najua ni rafiki yangu na anaelewa kwamba nikitembelea pale atapata mambo mengi na mema. Nimhakikishie tu kwamba tutakwenda pamoja, tutatafuta moja ya weekend tukiwa katika kipindi cha bunge hili refu, tufike ili tuone hizo kero ambazo anazizungumza. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Agnes Matthew Marwa, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Nini mpango wa serikali kuhusu kuongeza vifaa tiba kwenye kituo cha afya Nyamwaga wilaya ya Tarime ili kipandishwe hadhi kiwe hospitali ya wilaya, ikizingatiwa wilaya ya Tarime ina uhitaji mkubwa kutokana na jiografia ilivyo?
Swali umeshauliza Mheshimiwa. Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Agnes Marwa, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Ambacho ameomba tu hapa Mheshimiwa Spika ni kwamba lini serikali tutaongeza fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba katika kituo cha afya cha Nyamwaga ili kiweze kuendelea kuhudumia watu. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imesikia ombi lake na tutafanya tathmini tuone ni vitu vingapi ambavyo vinahitajika kwa wakati huu ili viweze kutoa ile huduma ambayo stahiki. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Jackson Kiswaga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI aliyetangulia Mheshimiwa Ummy alipita jimbo la Kalenga na akaniahidi kunipa milioni 300 katika kituo cha Magulilwa pamoja na cha Kibena. Je, ni lini hizo fedha zitakuja ili tuweze kumalizia vituo hivi?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Jackson Kiswaga, mbunge wa Kalenga kama ifuatavyo, ambacho amekiainisha hapa ni kwamba Mheshimiwa Waziri alienda akatoa commitment ya kupeleka fedha, na sisi tuna mpango wetu pale Ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba ahadi zote za viongozi zipo katika mipango yetu. Kwa hiyo litakapokuwa limekamilika hili, basi hizi fedha ambazo zimeahidiwa zitapelekwa katika hayo maeneo ambayo Mheshimiwa Waziri aliahidi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Naomba kuuliza serikali, kata ya Vunta katika jimbo langu la Same Mashariki ina kituo cha afya ambacho kina jengo moja tu. Sasa serikali, naomba niulize kwamba mnafanya mpango gani wa kurekebisha ili kile kiwe kituo cha afya haswa chenye majengo?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, mbunge wa Same Mashariki kama ifuatavyo. Ni kweli Mheshimiwa Spika, hayo maeneo ambayo anaeleza mimi mwenyewe nimefika katika tarafa ya Mamba Vunta kule ni milimani kweli kweli, na nimeona changamoto ambayo Mheshimiwa mbunge ameiainisha. Na mimi nikiwa kule niliwaahidi wananchi kupitia maombi ya Mheshimiwa mbunge kwamba serikali kutokana na mahitaji na umbali wa eneo lile tutapeleka kituo cha afya katika tarafa ile nyingine. Kwa hiyo ile ahadi ambayo nimeizungumza ipo katika bajeti inayokuja. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, ondoa shaka katika hilo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Kabla ya kuahirishwa kwa bunge, Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson alitoa nafasi kwa waziri wa nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Bunge, Sera na Uratibu, George Simbachawene kuwasilisha hoja ya kutengua kanuni.
Kwa kuwa kwa mujibu wa kanuni ya 34 kanuni ndogo ya pili na ya 4, bunge linakutana hadi saa 7 mchana na kusitishwa mpaka saa 11 jioni. Na baada ya hapo bunge huendelea kukaa mpaka saa 1:45 usiku ambapo spika husitisha shughuli na kuliahirisha hadi siku nyingine. Na kwa kuwa mkutano wa saba wa bunge umeanza leo, wakati waumini wa dini ya Kiislamu tayari walishaanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo katika kipindi hicho cha mfungo hutakiwa kuswali na kufuturu kila siku ifikapo saa 12:30 jioni. Na kwa kuwa ili kuliwezesha bunge kutekeleza shughuli zake zilizopangwa kikamilifu na kwa wakati huo huo kuwawezesha waheshimiwa wabunge ambao ni waumini wa dini ya Kiislamu kuswali na kufuturu kwa wakati mwafaka kwa mujibu wa taratibu za dini yao, na vile vile kutoa muda wa kutosha kwa shughuli za bunge zilizopangwa, kamati ya uongozi iliyokaa jana tarehe 4 Aprili 2022 ilikubali kanuni ya 34 kanuni ndogo ya pili na kanuni ya 34 kanuni ndogo ya 4 ya kanuni za kudumu za bunge zitenguliwe. Hivyo basi, bunge linaazimia kwamba kwa madhumuni ya utekelezaji bora wa shughuli za bunge wakati huu wa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani: moja, kanuni ya 34 kanuni ndogo ya pili ambayo inaelekeza kwamba bunge litakutana hadi saa 7 mchana ambapo spika atasitisha shughuli yoyote itakayokuwa inafanyika hadi saa 11 jioni itenguliwe, na badala yake bunge linapositishwa saa 7 mchana lirejee saa 10 alasiri badala ya saa 11 jioni. Na mbili, kanuni ya 34 kanuni ndogo ya 4 ambayo inaelekeza kwamba bunge litaendelea kukaa hadi saa 1:45 usiku ambapo spika atasitisha shughuli na kuliahirisha hadi kesho yake itenguliwe, na badala yake bunge liahirishwe ifikapo saa 12 jioni. Utaratibu huu utatumika katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na baada ya mfungo huo kukamilika bunge litarejea katika utaratibu wake wa kawaida. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Hoja imeungwa mkono.
Hizi ni ripoti za bungeni kwa leo. Kwenye mitandao ya kijamii tufuatilie kupitia Instagram, Facebook, Twitter na YouTube kwa jina la TBC Online.
Mimi ni Abdallah Ng'anzi.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro, Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.